Leo katika kipindi cha Ya Kale ni Dhahabu, tunaenda kuyaangalia maisha ya kanisa la mwanzo, yaani toka enzi za mitume mpaka tunapokuja katika kipindi cha mababa wa kanisa. Kanisa lilikuwa na muundo gani na lilikuwa lina muonekano gani? Kanisa la mwanzo, kadri tunavyosoma katika vyanzo mbalimbali vya historia na mapokeo ya zamani ya kanisa letu, tunaambiwa kwanza waamini wa mwanzo walikuwa ni Wayahudi, alafu baadaye jumuiya ya waamini wapya ambao walikuwa ni Wagiriki ama Wayunani. Tunajifunza katika historia na mapokeo ya kweli kwamba waamini hawa walifuata tamaduni zile kama Waisraeli, ikiwemo masuala ya kusali na sherehe mbalimbali za Wayahudi na kadhalika. Sasa leo tuone jinsi lile kanisa la mwanzo lilivyokuwa. Kwa kawaida walizoea kukutanika mara kwa mara, kusali, kusoma neno la Mungu, kushare neno la Mungu ama kushirikishana neno la Mungu kama tunavyofanya katika jumuiya ndogo ndogo, kusikiliza mafundisho ya mitume na maaskofu wao. Lakini pia walikutanika kwa ajili ya kumega mkate siku ya kwanza ya juma, ikiwa ni ishara na alama ya wazi ya kumkumbuka Bwana, kukumbuka mateso yake, kifo na ufufuko wake. Lakini walikutanika katika nyumba zao, ambapo baadaye historia inatuambia hizi nyumba zilikuja kugeuka kama makanisa madogo ya nyumbani. Pia waligawana mali zao na wakasaidiana kwa kadiri ya mahitaji yao. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunasikia Barnaba alikuwa na shamba akaliuza na akaleta sehemu ya mali yote tuseme, thamani ya shamba lile akaweka miguuni kwa mitume. Lakini pia kuna wengine katika jumuiya hiyo ya mwanzo, wengine walikuwa wabahili, walikuwa wachoyo. Mfano Anania na Safira mke wake. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 6, waliuza shamba lao wakakata sehemu ya mali nusu kwa nusu, nusu wakaiacha nyumbani, nyingine wakaleta miguuni kwa mitume. Lakini Petro akiongozwa na Roho Mtakatifu aligundua ujanja ama urubuni, swala la udanganyifu ambalo analifanya Anania. Kwa hiyo tunaona kwamba jumuiya ya mwanzo ilihusisha Wayahudi na baadaye Wayunani na baadaye watu wengine kama tutakavyoona. Sasa kanisa hili la mwanzo lilikuwa na kawaida ya kusali kama nilivyosema. Walisali kama ilivyokuwa wakisali tu Wayahudi, maanake walisali asubuhi, jua lilipochomoza, walisali mchana, walisali jioni jua lilipozama. Lakini walisoma na kuimba zaburi pamoja na tenzi za rohoni. Alafu tangu zamani, tangu mwanzo kama ilivyo leo, walijumuika kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Na Ekaristi Takatifu iliazimishwa siku ya Jumapili kama tulivyozoea kusema kwa Kiswahili ama kwa lugha ya kikanisa Dominika, wakikumbuka siku ile ambayo Bwana alifufuka. Kwa hiyo wakawa na taratibu zao katika ibada. Kabla ya kula mlo wa Bwana walipaswa kwanza kujuta makosa yao, na baada ya kujuta makosa yao ndipo walipoingia katika kula mlo wa Bwana ama karamu ya Bwana. Na walizoea kuita mwanzoni, kanisa la mwanzo walikuwa wakiita agape meal, chakula cha upendo, chakula cha amani, chakula cha furaha, chakula cha uzima. Tunaona pia mahali fulani katika makanisa haya ya mwanzo walifanya kama walipita kiasi, walishindwa kuendana na taratibu ambazo zile zilikuwa zimewekwa. Ndio unaona Mtume Paulo akiwaandikia Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya 17 mpaka hadi aya ya 22, anawakaripia, anawasema kwa ukali, kwa nini sasa mmegeuza maadhimisho haya ya ibada baada ya kuyafanya kwa uchaji, kwa imani na kwa upendo na kwa heshima, mmegeuza kuwa sasa kama sikukuu za kidunia, kama vile birthday au kama vile tu sikukuu, shughuli za kijamii. Aliwakaripia na akakaripia pia matabaka ambayo yalikuwa yamezuka kati ya wale wenye nacho na wasiokuwa nacho. Umeona? Aitaka kuambia kwamba Ekaristi Takatifu ni chakula cha umoja, ni meza ya mapendo, meza ambayo inatuunganisha sisi sote. Hatupaswi kutengana kwa sababu ya Ekaristi Takatifu. Na ndivyo tunavyoambiwa hata sisi kizazi cha leo kwamba Ekaristi Takatifu ni yetu sote, ni chakula cha uzima, lakini ni kwa ajili ya wale wenye mastahili, ambao wenye mioyo safi na ambao wana nia njema Na wana nia ya kweli ya kumpokea Bwana katika hali ya usafi na unyofu wa moyo. Tangu hapo zamani ubatizo ndio ilikuwa kama tiketi ama ufunguo wa kuingia katika imani. Na zamani walibatizwa wakiwa wakubwa, na ndio maana unaona ubatizo ulifanyika kwa namna ya kuzamisha watu kwenye maji. Na kipindi hicho kwa sababu watu walikuwa wakizamishwa kwenye maji, manake wanawake kwa wanaume, ilionekana kulikuwa kuna umuhimu pia wa kuwa na mashemasi wa kike ili wamsaidie baba askofu baada ya ubatizo na nini katika kuwabadilisha mavazi. Maana walikuwa wanabadilisha mavazi, wanavaa vazi jeupe, ishara ya cheo chao, ishara ya usafi wa moyo, ishara ya kuingia katika maisha mapya. Kama anavyosema Mtume Paulo mahali fulani kwamba mnauvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Kwa hiyo naona tiketi ya kuingia katika Ukristo na kushiriki katika mambo yote ya Ukristo ilikuwa ni ubatizo. Ilikuwa ndo kama gate pass, yani kama ruhusa, unapata ruhusa ya kuingia katika jumuiya mpya, jumuiya mpya ya watu wanaomwamini Kristo, watu ambao wanamfuata Kristo. Sherehe kubwa za wakati ule ukiacha Pasaka, zilikuwepo pia sikukuu za mashahidi. Tunaambiwa katika masimulizi ya kale kwamba Wakristo hao wa mwanzo walikuwa na utamaduni wa kukutanika na kusali juu ya makaburi, makatakombi ya ndugu zao Wakristo waliokufa kifodini, ambao walitetea imani na wakasimama kidete kuilinda imani na mafundisho ya kanisa hata wakafa kama mashahidi. Kwa hiyo walijumuika kusali hapo na kuwakumbuka siku ile ambapo walipozikwa. Ilikuwa na ndivyo ilivyo hata leo kwamba siku ambayo alizikwa yule shahidi ndo walisema amezaliwa mbinguni. Siku alipokufa basi wao walisema amezaliwa mbinguni. Kwa hiyo walijumuika kusali na kumwomba pia waombee ili na wao ambao wapo huko duniani waweze kukutana naye katika uzima wa milele. Na ndivyo ilivyokuwa. Unaona muonekano wa kanisa la mwanzo. Kwanza ilikuwa katika hali ya kijumuiya, iliishi katika upendo, katika umoja, katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya utumishi, katika hali ya kujaliana, katika hali ya kupendana kindugu. Ndivyo tunavyokumbushwa na sisi kwamba lazima tupendane, Wakristo tupendane. Hatupaswi hata mara moja kugawanyika, hatupaswi hata mara moja kutengana. Haipendezi kama sisi Wakristo tukawa tunachukiana, hatuwezi kukutanika tukasali pamoja, tukasoma neno la Mungu, tukafanyeje. Leo katika jumuiya zetu kuna maneno mengi sana. Unakuta mahali fulani kuna kesi mbalimbali, unaambiwa mtu fulani jumuiya ikiwa labda nyumba B hawezi kwenda kwa sababu ana magomvi kati yao. Sasa hayo sio maisha ya Kikristo. Wakristo ni watu waungwana, Wakristo ni watu wenye upendo, Wakristo ni watu ambao wanajaliana, Wakristo ni watu ambao wasikivu, waelewa, wanapofundishwa wanasikia, wanapokanywa wanakanyika, na wanapokuwa na matatizo wanaleta matatizo yao, wanakaa, wanayazungumza, wanayasaisha kwa amani. Kwa hiyo tujifunze sisi kizazi cha leo, tuige mfano wa wazee wetu waliotutangulia, jinsi walivyotuwekea misingi mizuri ya upendo. Licha kwamba walikuwa ni watu kutoka mataifa mbalimbali, Wayahudi ama Wayunani, lakini walipendana kama ndugu wa kuzaliwa tumbo moja, kama watu wa taifa moja. Na sisi ndivyo tunapaswa kuwa hivyo, kwa maana imani yetu ya Kanisa Katoliki, ukisoma katika katekisimu inatuambia sisi tuna tabia zetu nne ama tano, kwamba ni kanisa moja takatifu, Katoliki na la mitume. Unaweza kuongeza na umisionari. Kanisa hili ni la wote wa watu ambao wamebatizwa, ambao tunashiriki imani moja, ambao tunafuata mafundisho ya mitume na ambao tunainjilishana sisi kwa sisi, tukianzia katika familia zetu, jumuiya zetu, parokia kwa ujumla na jimbo. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Nikuombe kama kuna jambo unahitaji kulijua vizuri, niandikie hapo, na kama ujumbe huu umekugusa, labda ungependa kuchangia lolote, kuongezea katika haya niliyoyasema, ni vizuri zaidi ukaandika hapo chini. Asante kwa kunifuatilia na Mungu akubariki.